Alikuwa anakimbizwa na wazazi wake ili aolewe na mwanaume asiyempenda. Akaingia kwenye gari akajificha kwenye gari ya huyu jamaa. Akiwa na hema juu juu akamwomba mshikaji amuokoe. Babake aliposogea kwenye kioo, binti akamkumbatia mshikaji ili kujificha sura yake. Jamaa alimuonea huruma binti akaamua kumsaidia, akashusha kioo akamwambia wale watu, "Ondokeni hapa. Hakuna mwanamke kama huyo ndani ya gari yangu." Babake na huyu binti alikuwa amemwekea huyu binti madawa ambayo yamempandisha upwiru kinoma. Binti akamwomba mshikaji amkaze upwiru ushuke, akamkisi. Jamaa alikataa, binti akambembeleza sana, akamwambia naomba unisaidie kaka. CEO akaamua kumbless binti kwa kuwa alijua hawatakutana tena kwenye haya maisha. Baada ya miaka 6 kupita, binti alirudi kijijini kutafuta maisha. Binti alikuwa anawauzia vyakula watu wanaofanya kazi viwandani na wajenzi. Mtoto wake alikuwa anafanya kazi ya kuokota makopo. Dogo aliapa akikuwa atamtafuta babake. Babake binti ambaye pia ni mcheza kamari alikuwa anakuja kwenye biashara ya mtoto wake. Anampiga, anachukua hela zote za mauzo, anaenda kuchezea kamari. Dogo alivyokuwa akiingilia kati, na yeye pia alikuwa anapokonywa hela zake alizozipata kwenye kuokota makopo. Wakati huo ugomvi unaendelea, CEO akapita pembeni na gari yake, akahisi kama anamfahamu huyu mama pamoja na huyu mtoto. Dogo akalia akamwambia babu yake, naomba hizo pesa, hizo pesa ni kwa ajili ya kumtafutia babangu, nimetunza kidogo kidogo. Mama yake akawa anambembeleza dogo asilie. Dogo akamuuliza mama, ina maana kweli mimi sina baba? Mama yake aliumia sana, akamwambia dogo, babako atakuja kukutafuta hivi karibuni. Dogo akajua mama yake anamdanganya kama anavyomdanganya siku zote. Kugeuka kushoto tu, jamaa mmoja aliyekuwa amekula suti mujarabu akawa anatembea kuelekea upande wao. Dogo akajua huyu CEO ni babake. CEO alikuwa na shida ya mtoto wa kiume, kwa ajili ya huyo mtoto wa kiume kuigiza kama mtoto wake. Akamwomba mama wa mtoto na huyo mtoto wakubali kuigiza kama ni familia yake, atamlipa huyo mama yuan 100,000. Kwa kuwa mwanamke alikuwa na shida sana na pesa, akakubali. Wakati wako ndani ya gari, baba wa CEO akapiga simu, akamwambia mwanae, oa haraka uniletee mjukuu nyumbani. CEO akamwambia baba yake, tayari mimi na mtoto baba. Baba yake alivyosikia hivyo alifurahi sana, akamwambia wafanyakazi wake, andaeni zawadi kwa ajili ya mjukuu wangu. Anko wa CEO hakutaka kuamini, akauliza atawezaje kuwa na mtoto wakati hajawahi kuwa na mpenzi? Shangazi akadakia, nakubaliana nawe kwa 100%. Baba akanuna, akaanza kutokuamini. CEO akafika nyumbani kwao. Kabla babake hajamuuliza kuhusiana na mtoto, kale kajukuu kakakimbia, kakamhagi babu. Babu, babu! Babu akafurahi kweli kweli, akaachana na swali alilotaka kuuliza. Kaingia nako kale katoto sebleni, alikuwa amekaandalia zawadi kibao, akakambia njoo mjukuu wangu, twende nikakuonesha chumba chako cha kulala. Shangazi akanyofua nywele za mtoto kisirisiri kwa ajili ya kumpima yule mtoto DNA. Mpango wake ni kuyaleta matokeo ya DNA kesho kwenye sherehe ya birthday ili jamaa aibike. Kesho yake wakiwa kwenye sherehe ya birthday, anko akamnong'oneza waifu wake akamwambia, huyu mwanamke anatokea kijijini, lazima tu atakuwa feki. Shangazi alizungusha macho akakubaliana na mmewe. CEO akaingia na binti na mtoto. Binti alikuwa amewaka kichizi. Dogo akamkimbilia babu yake akaenda kumuonesha picha aliyochora. Mzee alifurahi sana, lakini bado alikuwa na mashaka mashaka kama huyu inawezekana sio mjukuu wake kweli. Kwenye buffet mwanamke alichukua mboga za majani, akachukua yeye na mtoto wake wakakaa chini wakaanza kuzila. Wageni waalikwa walinyoshea vidole, tabia gani za kishamba hizi? Kwa nini wanakula wakiwa wamekaa chini? Mwanamke alijiona anaaibika, CEO akakaa chini pamoja naye. Mzee alivyoona hivyo naye akaja kuunga mkono, akakaa chini karibu nao, kila mtu akafuata mkumbo. Wageni waalikwa wakadhani hii ni tabia ya kawaida kwenye hii familia, wakakaa chini pia. Anko hakufurahishwa na kinachoendelea, akapayuka kwa hasira akisema, huyo mtoto sio mjukuu wako kweli, anakuigizia tu, mwanao anakudanganya. Nimetuma watu wakapime DNA, majibu yanakuja hivi karibuni. Watu wote kwenye sherehe walishangaa. Hospitali, dokta alitoa macho sana kwenye karatasi ya majibu, akamwambia jamaa, haya matokeo yatamfanya yule mzee awe na furaha sana, huyu ni mjukuu wake kweli kweli, nenda kampe matokeo. Upande wa pili, mzee alikasirika kwelikweli baada ya kusikia maneno ya anko. Alimtazama mwanae kwa hasira, akampa kofi, akamwambia wewe ni msaliti mkubwa. Kifua chake kikaanza kuuma, akaanza kupata tabu kupumua. Shangazi alimwambia binti, wewe ni mtoto wa mkulima unayetaka utajiri kwa njia za ulaghai. Anko akasema matokeo yakija yatawaumbua wote, wewe na huyo mpuzi wako. Watu wote wakaanza kumsimanga mwanamke na mtoto wake. Dogo akaanza kulia, akamwambia mama yake tuondoke. Shangazi akamwambia mtoto, funga domo lako, hapa uondoki, nyinyi ni matapeli wakubwa, lazima mlipe, lazima mfungwe nyinyi. Uso wa binti ukapauka sana. CEO akakunja ngumi yake ya kulia na kushoto. Ghafla mfanyakazi akaingia na makelele, majibu haya hapa, majibu ya DNA haya hapa, majibu haya hapa. Anko akakwarua majibu ya DNA akampa yule mzee. Mzee akapokea karatasi ya majibu ya DNA, mikono yake ikawa inatetemeka sana. Alipoyasoma majibu yaliyoandikwa kwenye ile karatasi, sura yake yote ilibadilika, macho yalimtoka kama mjusi uliobanwa na mlango. Je, majibu yanaoneshaje? Huyu ni mtoto wa CEO au sio? Je, ikigundulika kuwa kale katoto sio katoto ka CEO, binti na katoto kake watafanywa nini? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Asante sana kwa kuitazama FredFlix hadi sasa. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usicomment, usilike, usisubscribe, usishare. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, so sikupangia cha kufanya. Toa maoni yako hapo kwenye comment, ni nini kiongezwe, ni nini kipunguzwe. Punguza malalamiko kwenye part 2. Part 2 zinakuja, nimeshakwambia zinakuja, part 2 zinakuja. Amini kwamba part 2 zinakuja na sio kwamba nafanya makusudi kucheleweshea. Kama hutaki kuangalia movie ambazo zinakuja kidogo kidogo, Hapo chini kuna movie ambazo ziko nzima nzima, movie inaisha. Kuna movie fulani hivi ya jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje? Itazame movie nzima hapo chini. Hapo chini kuna movie nzima pia ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua nini kilitokea? Story nzima iko hapo chini. Hapo chini pia kuna story ambayo inahusiana na mdada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu akamtege mume wake ili ajue kama mume wake ana msimamo, mume wake anampenda au la. Unataka kujua huyo dada alipatwa na nini? Story nzima iko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix TZ. Shukrani nyingi sana zikufikie na nakuombea hapo ambapo unapata kitonga cha wifi wasibadilishe password. Huyo mtu ambaye anakuashia wifi hapo asibadilishe password ili uendelee kuwepo hapa YouTube forever na uendelee kuenjoy mavitu mazuri makali matamu kama haya. Hii ni FredFlix TZ. Peace be with ya. Moko love y'all. Shukran sana.